Karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose Lucas.
Rosie, unatokea maeneo gani?
Shalom kanisa. Mimi natokea maeneo ya Sinza Uzuri.
Karibu, tunatamani kusikia kutoka kwako. Ni nini hasa ambacho Mungu ameweza kukutendea?
Yaani Mungu amenitendea makuu kwenye hili kanisa la WRM kwa Nicholas Suguye.
Samani, tunaomba uongeze sauti yako.
Yaani amenitendea makuu kwenye madhabahu hii ya Nicholas Suguye. Maana nilikuja wiki ile iliyopita kwanza. Nilikuja nilikuwa najisikia tu ovyo ovyo. Baadaye nikapata kidogo, nikapokea kidogo. Nikasema tena wiki ya pili, hii Jumapili iliyopita, nikaja nikawa nimekaa kule kwenye hema ya uponyaji. Nilivyokaa kwenye hema ya uponyaji, basi tukawa tunaomba sana. Tulivyoomba sana, basi nikawa naomba, Mungu nisaidie na mimi Nabii Suguye anione tatizo langu liko wapi. Nikawa najisikia uchungu sana. Basi nikawa nimekaa, nikawa naomba. Kuna muda tulikuwa tumeomba sana, tukawa kama watu wote tumechoka. Na mimi nikajikuta nimekaa kwenye kiti. Nilivyokaa kwenye kiti hivi, baadaye Nabii Suguye akawa anaongea, mbona hamtaki niwatabirie? Basi muache. Mimi nikakuta nalitoa ile sauti, nikasema tuendelee. Basi tulivyoendelea tukakaa pale, akaja akawa ametoka pale nje. Alivyotoka nje akawa ameenda kule kwenye mama mmoja alikuwa anasema kwa mtoto wake. Mimi nikawa naomba sana, naomba Mungu Nabii Suguye anione, anione. Akawa ametoka kule akarudi hivi, kurudi hivi akaenda kwa mbele. Alivyoenda kwa mbele nikasema, Mungu umemwacha nabii anipite kweli? Ghafla nikaona akarudi. Alivyorudi akanambia, dada, Yesu anakupenda. Nikasema asante Yesu. Yesu asubuhi ameniona jamani, hapo kwenye madhabahu kweli kuna Mungu. Yesu asubuhi, Suguye ameteuliwa na Yesu. Yaani Nabii Suguye ameteuliwa na Yesu kuja kutukomboa sisi wenye matatizo. Tumehangaika muda mrefu tukachoka. Lakini mimi amekuja, yani sikuwa nanitabiria hapo. Nimeondoka Jumapili nimepona mpaka sasa hivi. Nilikuwa naumwa umu, kuna kitu kimenisumbua, yani ni muda mrefu.
Na pengine tungesikia kile ungeweza kutukumbusha kile ambacho mtumishi wa Mungu alichoweza kuzungumza na wewe.
Yaani mtumishi aliniambia, wewe maadui zako wamechukua jina lako wakalifukia kaburini. Kwa hiyo malazi ndio maana yanakusumbua, afya yako sio nzuri, uchumi umeshuka. Yaani akawa amesema mambo mengi.
Dada njoo. Yesu anakupenda. Usingekuwa hai mpaka leo.
Amen. Amen.
Kwa sababu ninaona kaburi mbele yako.
Amen.
Ungekuwa umeshazikwa. Kufika kwako leo hapa ni Mungu amekuleta. Braskavo de shikidi. Tekize, nisikilize. Adui zako walichukua jina lako wakawa wamelifukia kaburini. Kuna wakati unaota umekufa. Maisha yako sasa hivi yamekuwa sio kama ya mwanzoni. Afya imeharibika, uchumi hauko vizuri, imefika mahali umevunjika moyo. Mungu ananiambia anaanza maisha mapya na wewe leo.
Asante Yesu.
The mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uko huru.
Na kweli mimi nilikuwa naumwa kila siku mpaka nilikata tamaa, nikawa nasema siku moja basi nife, nimechoka.
Na ndani ya changamoto yote hiyo ya kiafya, pengine uliweza kuzunguka wapi na wapi ili kuweza kutatua changamoto yako?
Yaani niliendaga kwanza hospitali moja pale Manzese inaitwa Santa Monica, nikawaga nimepiga x-ray wakasema hamna kitu, nikawa nimetupa yale manani hii. Nikaenda tena Regency kama mara mbili mara tatu, nikapiga x-ray, wananiambia kila wanapima wanasema mbona wewe hauumwi, tukupe tu dawa za maumivu. Nikasema mimi ninavyoumwa, yani kulikuwa na kitu kilikuwa kinauma umu saa zote nikilala, yani asubuhi ile usiku, yani nilikuwa napima kama kipimo, nasikia kwa maumivu makali huku ndio usiseme, hapo kigeuka huku, yani ni kila siku naenda nakojoa mkojo kama mwekundu hivi. Umeona? Sasa toka nilitoka hapa Jumapili, alafu hata tendo la ndoa nilikuwa mimi na mume wangu kwa kweli hamna, yani muda mrefu. Basi nikawa Nilivyotoka hapa nikaenda nikasema hata siendi chooni mimi kukojoa. Nimeenda sehemu moja hivi uani kwa kule njia kwenye kigeti chetu, nikakojoa, nikakuta mkojo unaanza kutoka wa njano. Siku ya pili mkojo unaanza kutoka mweupe. Maumivu yote yani yakaisha yote mpaka sasa hivi yani ni mzima. Nashukuru madhabahu ya Profesa Suguye. Mungu ambariki, Mungu ampe vibali jamani, hapa kuna Mungu. Mungu Suguye kaniponya mimi. Ameniponya. Nimeteseka kwa muda mrefu. Mungu Suguye, Suguye upate baraka. Upate amani ya Bwana. Mungu akupe vibali na vibali katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amina mama, tunaomba usimame. Unaweza ukaona ni maumivu makali alikuwa anapitia, ni kitu ambacho alikuwa hawezi kukivumilia, ndio maana ameweza kukutwa na hali kama hiyo. Ni furaha ya kwake kutuelezea kile ambacho Mungu alichoweza kumtendea. Mama, katika kipindi chote hicho ulichoweza kukipitia cha magonjwa yote hayo na kuhangaika kote bila kupata suluhu ya changamoto yako, kwa sasa hivi hiyo hali wewe iliweza kukuathiri vipi wewe kama mama?
Yani ili ni asili, yani nikawa yani sijielewi, nikasema kila kitu nimepoteza maelekeo, nikasema bora nife tu. Lakini siku ile ya Jumapili ndo nilijua yani Mungu ananipenda, Yesu ananipenda Wasuguye.
Amina, mshangilie Yesu kwa makofi. Na unamshauri nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa?
Nasema mtazamaji, yani waangalie, yani nabii huyu Wasuguye, nabii ni Mungu, yani ni nabii aliyeteuliwa na Yesu. Yani hapa kuna Mungu. Yani watu wote waje wenye matatizo watapona hapa katika jina la Yesu.
Amina. Hongera sana mama, karibu tena WRM, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuutunza muujiza wako.
Amina.